Kama timu yako inawania robo finali ya Champions League, timu yako inashiriki Champions League, usipoteze muda wako kubishana na watu ambao hawako Champions League. Ili mtu aongee na sisi kwenye kombe la shirikisho, kwanza awe na tiketi ya fainali. Ndio kidogo tukaanza naye mazungumzo. Kidogo tutaweza kusikiliza kuhusu mpira wa Afrika. Lakini kama uko robo ya shirikisho, pambana na hali yako baba. Sisi ya kwetu yanatuendea, fanya ya kwako. Na wanayanga msitumie nguvu kubwa sana kujadiliana na watu ambao thamani yao ipo chini. Sisi ni wajuu mno. Inapozungumzwa Champions League inazungumzwa michuano namba 1 ngazi ya vilabu. Jivunie kuwa hapo. Hiyo michuano mingine midogo mtu akizungumza mwambie una tiketi ya fainali, angalau tujadiliane. Lakini kama uko robo, fanya shughuli zako. Sisi Yanga tulishafika hiyo michuano tukachapiga vichapo watu mpaka fainali. Na fainali yenyewe tulitolewa kwa nuni tu. Kwa hiyo haya mashindano hayo yasiwaingize kwenye stress mkaanza kubishana bishana nao. Sio hadhi yetu, ni hadhi yao wao. Sisi tuko Champions League, tu focus hapa mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo niwaombe wanayanga, nimewaomba tiketi za VIPB leo zinaweza zikaisha na Ijumaa uwanja uwe full house. Tuje Jumamosi inshallah kupata burudani na kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya robo finali. Kama kuna maswali nitapokea maswali matatu tu, alafu tuendelee na ratiba nyingine. Hamna maswali eh? Dirisha la usajili linafungwa leo. Hamjauliza? Leo tunafunga dirisha la usajili. Leo dirisha la usajili linafungwa. Wanayanga, tegemeeni habari nzuri leo. Tegemeeni habari nzuri. Jana wakati tunashuka pale airport, nafikiri hamkumuona rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Hakuwepo jana eh? Maana yake alikuwa anajua dirisha linafungwa leo na wanayanga wanataka raha. Kwa hiyo leo kuna raha zitapatikana. Tuwe karibu tu na kurasa za Young Africans, Yanga App. Leo tutafunga siku ya usajili kwa kishindo. Sasa mtu akibana masikio huko, sijui Yanga sijui inadaiwa haisajili, Yanga sijui ina madeni. Leo tunafunga siku ya usajili kwa tena sio kishindo, vishindo. Dada deki. Unaona maana ya vishindo? Leo tunafunga kwa vishindo. Ripoti ilikuja ya mwalimu, tumeshaipitia viongozi na maboresho yameshafanyika. Kinachobakia leo ni kuwapa raha wanayanga. Kwa hiyo wanayanga, leo siku yenu, kama upo kazini, mwambie bosi usini stress. Leo nasubiri habari nzuri kutoka klabu yangu. Leo kuna kishindo kinakuja. Tunafunga dirisha la usajili kwa furaha kubwa wanayanga. Hili nawapa 100% kwa sababu hao watu ni watu kweli. Bwana simaliza. Asanteni bwana. Swali hamna. Swali lipo?
Kani imesogezwa mbele, ni dhahiri kwamba NBC itarejea.
Yes.
Utayari wa Yanga ukoje?
Haya maswala ya NBC haya yana muda wake. Sasa hizi hapa focus yetu tumalize na jambo la Jumamosi. Tunasikia taarifa CHAN imepelekwa mbele, kwa automatic ligi itafanyaje? Itarudi. Kwa hiyo ligi kurudi tutakuja kujadili. Sasa hivi hapa sisi Yanga tunawaza kwanza robo finali. Tuje tumshone huyu mtu Jumamosi, tuingie robo finali. Kwa hiyo tukifika hapo tuna wiki nyingine pale ya kujadili masuala ya mashindano ya ligi kuu ya NBC.